Kwa majina yangu mimi ninaitwa Salome Oscar, ni meneja wa KSPR Foundation. Tunahusika na kumlinda mtoto, tunahusika na vijana, tunahusika na afya, pia tunahusika na mazingira. Katika programu zetu tunajihusisha na programu mbili kwa sasa. Programu ya watoto ambayo ni kupinga ukatili wa watoto na programu ya vijana ambayo kwa sasa wanajifunza kilimo, ufugaji nyuki, kilimo cha matikiti, mboga mboga na ufundi cherehani. Tunajishughulisha na wataalamu wanasema agribusiness. Kwa hiyo agribusiness ni kilimo biashara ambayo tunawasaidia vijana walime kitaalamu. Kwa sisi katika shirika letu tuna mfumo wa matone, drip irrigation inaitwa. Kwa hiyo tuna pampu, solar pump, ambapo tumechimba kisima, tuna pampu maji mpaka kwenye tenki, tumetengeneza zile drips kwa ajili ya kilimo cha kisasa. Kwa hiyo hata kama jua litapiga sana, tunaweza kuvuna kwa uzuri zaidi. Hiyo program tunaifanya na vijana wa Wela Masonga, kata ya Kisesa. Kwa hiyo wako vizuri, tunaendelea kuimpact hiyo knowledge kwa vijana na vijana wana participate. Kwa hiyo tunaendelea kupata wadau pale kwenye tenti letu, tunawaelezea umuhimu wa kilimo, tunawaunganisha na wadau ili waweze kupata hiyo huduma ya drip irrigation, kwa sababu hatuwezi kuhama na shamba kuja nalo mahali hapa. Kwa hiyo tutaacha mawasiliano kwa ajili ya vijana wa Ngudu Kwimba ili waweze kutufikia, tuweze ku disseminate hiyo knowledge. Soko liko vizuri kwa sababu tuna crop calendar. Crop calendar inasaidia mtu ajue kulima msimu gani. Mfano, msimu wa mahindi ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 2, wa 3 watu wanaanza kuvuna. Mpunga kuanzia mwezi wa 12 ndo wanaanza kupanda wa kwanza. Ikishafika mwezi wa 3 kama hivi watu wanakuwa wameshachelewa. Kwa hiyo ndio maana tunahamasisha watu wachimbe visima na tunaendelea kutafuta wadau, tunaendelea kuandika maandiko mbalimbali ili tuweze kupata wadau waweze kusaidia katika uchimbaji visima ili vijana waweze kujifunza kilimo, kwa sababu elimu tunafundishwa kweli, lakini vijana tuwavute katika sekta binafsi, hasa agribusiness, waweze kujiajiri, sio kilimo cha kutegemea mvua. Pia katika sekta ya cherehani tumehitimisha wahitimu ambao wako 49 kwa sasa, wamehitimu mafunzo ya cherehani na tumeendelea kuwafuatilia, wako wanaendelea kwenye viunga vyao. Kwa hiyo tuna imani kwamba taratibu mdogo mdogo watu wataendelea kukua, wataendelea kuwafundisha wenzao, na sisi tunaendelea kuwafuatilia kwa ukaribu na kuanzisha wengine wapya waendelee kujifunza kwa wale ambao wako tayari kwenye system. Ninawaasa mabinti wote, kina mama, vijana wa kiume pia tusiwaache mbali, waweze kufika kwenye banda letu, waweze kujipatia elimu ya kilimo ili waweze kujiajiri, kwa sababu lengo letu kubwa kama KSPR ambayo kwa kirefu chake tunaita Knowledge Share and People's Relief Foundation, tunaleta relief kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo ili kutupata sisi, tunapatikana Kanyama Kisesa kwa namba 07 46 53 79 95 au 07 59 79 00 21.
Naitwa Cosmas M Nyarali na niko na taasisi inaitwa KSPR. Nasimamia sheria ya mtoto namba 21 2009 upande wa watoto kwa kushirikiana na maafisa ustawi, watendaji na maafisa wengine wanaosimamia shughuli za watoto. Na kama tutapata pengine mfadhili wa kutushika mkono, tutatoa elimu hii kwa mapana sana tukitumia wasanii wa ngoma ambao wanaweza kuwakusanya watu na kuweza kuelezea na kutoa elimu. Kipiga hiyo namba tutapatikana ni 0754 91 89 58.